Order, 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 order.
Mr. Speaker, protect me from the motor mouth of
Ilibaki kwa ile
Oh, no, no, no.
ama hii kwa hiyo 1000 imekuwa add 500.
Mr. Speaker, I wonder why he could not complain when their own, the fellow caricature Ndungu was in the docket. That is number one. Time factor, don't politicize. Number two, Mr. Speaker is complaining about the cooperative, the corporate, where he's coming from. But I expected him to use a very good example, which is of a Scintilla one. Why Lake Victoria fish is being processed in Thika. In Thika. Why are you directing your mind somewhere there in mountain? Use example of Lake Victoria fish being the cooling plant is in. Mr. Speaker, rest my case. Tell the caricature to use a very good example.
On top of that, Mr. Speaker, on top of that, members, you should know that the Minister for Education is not John Mbadi. John Mbadi is just trying to show the public what normally happens. Yes. Capitation started in the year 2019. Yes. Since 2019 up to date, you will find that head teachers have been complaining all through. Na kwa sababu we had no this information, hatukuwa tunajua nini inafanyika. Ndio John Mbadi amekuweka vizuri. 2019 walimu walicomplain, 2020, 2021, 2022 kwamba capitation ni 22,000 venye imeandikwa, lakini unapata first term wanapewa 10,000, second term wanapata 4,000, third term wanapata 3,000. So haifikangi 22. So ilikuwa inabidi walimu wanafunga shule mapema kwa sababu hiyo pesa haitoshi. So hatukuwa tunajua ni kwa nini haitoshi. Ile kitu ilikuwa inafanya haitoshi ni bao tu. Ile kitu ilikuwa inafanya haitoshi ni kwamba wamekuwekea kwa macho 22,000. In real sense, pesa ambazo zinaenda kwa shule ni 16,900. Na wakishafika 16,900 hakuna pesa ingine itaenda kwa shule. Hiyo Mbadi hajasema ati sasa hakuna free primary ama secondary education. Amekuambia tu hii pesa ndio hutumika, hii ndio pesa ambayo huenda. So msiblame experts ati kwa sababu sio toka pande gani. Oparanya saa hii ameanzisha upanzi wa kahawa Western. Kama wewe ni Mluhya na uko hapa na uko na kashamba, enda upande kahawa, wanapeana mbegu za bure, especially Kakamega County na kwingine. So ndio watu wasifikiria kwamba we are going to monopolize any farming activities in Kenya. Ile kitu unaweza kupanda, enda upande nyumbani.
But order, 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 order. Umesema mbele ya kamera, umeambiwa hapa, order, order. Umeambiwa uende upande kahawa nyumbani. Hakuna.
Nilikuwa nasema, Speaker.
No, order, order. Kim, wewe ndio unasema. Wewe ndio una incite hivyo.
Sijasema ngoja mimi nasema.
Kim, unajua wewe ndio unasema hiyo agenda yako. Wewe ndio agenda yako. Hutaki kahawa Western. Unataka tu kahawa ibaki tu mlima. Hautaki Western kahawa. Unataka tu kahawa ibaki mlima. Hamtaki competition. Umeambiwa uende upande kahawa. Wewe umeacha eka 15 nyumbani, umepotelea hapa Nairobi. Umekatalia kahawa iko nyumbani. Enda upande kahawa.
Mheshimiwa Spika, pamoja na wanabunge, maswala ya elimu na kahawa tusiingize maswala ya feelings ya kisiasa. Nafikiri Kisii wanapanda kahawa pale, wao pia ni Mount Kenya. So ikiwa hapa kuwa na kile ambayo inaweza kusaidia kutransform mahali unatoka. Jambo la pili, Mheshimiwa John Mbadi hana serikali. John Mbadi anafanya ama anatimiza maslahi na matakwa ya William Ruto. So ukiwa hapa wacha kukua feelings, oh sijui nani anazungumza kwa serikali. Broad base si broad base ya Wajaluo. Ni broad base ya Wakenya na wasaidii wake. So masuala ya elimu, John Mbadi mwache kurekebisha yale Mbadi alisema. Tusimame na yale Mbadi alisema. Kisha tukuje tujiulize yale Ruto alisema siku ya Jumapili. Ya kwamba John Mbadi anasema kwamba wao hawana uwezo na namna ya kufadhili elimu tena. Hao ndio alisema. Hiyo ndio statement alizungumza. Tuache kukua tunataka kupaka ati John Mbadi ni Mjaluo sana kuja hapa kubadilisha statement.
Yale Mbadi alisema katika kwenye kamati ya bunge ya elimu, serikali ya William Ruto, ndugu wa Yesu, hawana fedha
Hii pesa yenye wanagawa huko.
ya kufadhili elimu.
Ndugu ya nani?
So Mheshimiwa Spika, tukiwa hapa ndani tukue ya kwamba tunataka kuzungumzia yale ambayo inafaa. Mheshimiwa Spika,
There is a question. There is a question somewhere.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, masuala ya elimu huwa mimi ninasema na bado narudia na nitasimama.
Oh.
Tatizo la taifa la Kenya ni Ruto, tatizo la mkulima, yani kulima ya miwa ni Ruto. So ukiwa hapa, mimi sasa unga Ruto mkono kwa sababu yeye ndiye amechangia kampuni zetu ya miwa kusambaratisha.
Kweli.
Na ndio hii bado anasambaratisha elimu.
Arudishe miwa yetu.
So mimi nikiwa hapa siwezi danganywa kwa sababu Raila Odinga yuko kwa serikali. Mimi si mtoto wa Raila Odinga.
Yes.
Na sikuli kwa Raila Odinga. Mimi niko hapa chini, mimi ndio nang'ang'ana na karo ya shule. Mheshimiwa Spika, wengi wetu wenye wako hapa sidhani kama wanasomesha watoto kwenye public school. Ndio juu ya kwamba tatizo ambayo tunapitia kama wazazi
Sema kuna pesa.
ya kwamba hawana pesa, ndugu yangu.
Sasa private.
Private ni ukora mingi. Sasa kama unataka kujua, ukora mingi.
But what is your point? Umesema ya kwamba watu wengi wetu hapa
So point yangu nakuja hapa.
Hawasomeshi public.
Wengi wao wasomeshi mtoto public.
Kweli.
wanasomesha wapi?
Private.
Private.
Sasa kama unapeleka private, si uko na pesa?
3,500 zote
No.
nitakwambia adui. Yes.
Order, order, order.
Hapa mtaa.
Kim.
Kwa serikali expensive kuliko private.
Acha, nataka nikwambie.
Nyinyi mnadanganya hapa watu.
Wakenya wana pesa.
Mheshimiwa Spika.
Iko cheap Nairobi.
Mheshimiwa Spika, wengi hizi mashule ya private ni hizi ambayo iko kwa plot. Unaona? Si yale ambao wamejenga building ambayo hii ni school. So Spika, yale Ruto anafanya ya kwamba wanasema ya kwamba wanadai ya kwamba 2019, 2020, 2021, 2022 hadi saa hii ati pesa ilikuwa nachelewa. Memba na kuomba, sisi wote ni Wakenya. Ukiwa hapa ndani zungumuza yale yale Waziri John Mbadi Ng'ong'o alizungumza kwenye kamati ya elimu. Usibadilishe.
Zungumza hiyo.
Usijaribu kuweka yale alisema ni hivi. Ndugu yangu, wao kama Kenya Kwanza, yeye kama msaidizi ya Kenya Kwanza, yeye alisema yako pale on loan.
Ongea chini alisema.
So Kenya ndio
Hakusema on loan.
Order, order, order.
nakuambia.
Sema chenye alisema.
Tulia nikupange.
No, ya loan hakusema.
Tulia.
No, nani, order, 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 order. Mjukuu. Mjukuu, you are a senior member. Na unajua tumesema tu hapa quote tu statement ya nani alisema.
Ya Mbadi.
Ya Mbadi.
Kanyagia hapo.
Yes.
Sio ati.
Hii story ingine.
Mbadi alisema hivi. Sawa Mheshimiwa Spika. Mbadi alisema hivi ya kwamba wao kama Kenya Kwanza hawana tena namna na uwezo wa kufadhili elimu. Hiyo ni statement.
Unless
Ni hiyo ni statement. Ndugu yangu utaniuliza, wacha tu ni quote kwa sababu Spika amesema ni quote. Umenipata vizuri? Right. Then akasema kwamba Kenya Kwanza government hawana tena uwezo wa kufanya elimu ya msingi bure, ya kwamba hawana pesa. Hiyo ndio alisema hivyo. So boss wake ambaye ni ndugu wa Yesu, kwa sababu alishuka jana kutoka mbinguni akakuja Kenya, akasema kwamba watafadhili elimu, elimu itaendelea ya msingi bure. So unashindwa. So nani huyu?
Kim, siku hizi Kim.
Tulia, tuko sawa.
Kim.
Tuko sawa.
Order, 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 order. Order.
Spika, tuko sawa. Tuko sawa Spika.
Order, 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 order.
Alisema jana.
Order, Kim.
Bwana Samba tumsomee hiyo.
Kim. Kuna kitu nimenotice na wewe.
Na niko na nisimamisha hapa nataka kusoma.
Ukiwa kwa floor, hautakangi mtu akuweke on. Umemweka on, umeweka on.
Able to give or allocate every student 22,000. Hiyo ni statement ya Mbadi. The government has always been giving debts.
Hizo ni ukora na ujanja mingi yenu ya Ruto bwana.
The government has always been giving debts for schools. That is why you hear principals saying they have not received full capitation. But let me tell you this. The government disburses the whole amount allocated in the budget. Now Mbadi is talking about the amount allocated in the budget, but still it's not even enough. So the only thing I did was to confirm, underline the word confirm or bold it, to confirm that Yes, we have allocated so much budget and we are giving it in full. But it is not enough to give every child in Kenya 22,000. He blamed the parliament for contributing to the shortfall, claiming that MPs had slashed the capitation budget even further in the latest financial year. I was wondering when MPs were asking me why I have not released the 22,000 per student. I asked them, where do I get that money? End of quote.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi kama senior member, Mheshimiwa Spika la Bunge la Mwananchi Jacaranda, mimi kama mzazi nataka Mheshimiwa Asamba mbunge wa hapa aniangalilie 2018 during Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mambo ya masomo ya shule.
Ilianza 2019.
Elimu ilianza kita na niko na si yako na data. Ndio maana namtuma aniconfirmie. Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mtoto 29 2018 ya free education.
Ilifika. Hiyo ndio swali.
Ndugu yangu, hizo ni propaganda ya ndugu wa Yesu Kristo William Ruto na wewe.
But member, order, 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 member.
Wacha tu nimalize.
Order, order, order. The question is, Mbadi ameuliza swali, Uhuru alileta hizo vitu. But hazikuwa zinafika shuleni. That the wanauliza. Hazikuwa na wewe hiyo mwaka unasema, si ulikuwa? Na si walimu walikuwa, principal walikuwa wana complain.
Nataka nikujibu.
Ah, unakubali principal walikuwa wana complain.
Nataka nikujibu. Ndugu yangu mdogo anasomea taaluma ya elimu kule Homa Bay Tom Mboya. Na ametoka wapi? Era ya Uhuru Kenyatta kwa masomo. Kwani alikuwa analipiwa matawi? Na amekuwa anasoma day school. Ndugu yangu mdogo ambaye ananifuata. Sasa mkizungumza mambo ya pesa huko wanafika. Na ndio maana nilikutuma aniconfirmie during Uhuru Kenyatta 2018. Uhuru Kenyatta aliongeza pesa ngapi kwa mtoto? Ndio maana nilimtuma hapo. Wakati huu ndugu yangu alikuwa wapi? Secondary school, public school. Ndio maana nimemtuma hapo.
Mjukuu, capitation ilianza mwaka gani?
Mr. Speaker.
Capitation ilianza 2003.
Mr. Speaker.
Capitation
Sasa kuja
Capitation ya secondary school.
ya secondary school.
secondary school imeletwa na Uhuru Kenyatta
Mr. Speaker.
When?
Si ndio?
2018, my friend.
Implementation 2019.
Ndugu yangu, wacha uongo.
Mr. Speaker.
Implementation 2019.
Enda 205. Tuanze 205.
Mjukuu, malizia, malizia.
Tuanze 205.
Ah, utakuja
Tuanze 205. Tuanze 205.
Mjukuu, malizia, malizia, malizia.
Mr. Speaker, implementation ya free education, it was implemented when?
Unipea time yangu nimalizie.
Inform the member on the floor.
Ngoja, ngoja.
The member on the floor is skylarking, Mr.
Ngoja bwana, wachana hizo kizungu ya ujanja. Wacha hizo vitu ya ujanja.
You are skylarking.
Wacha vitu ya ujanja.
Order, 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 order.
Hizi vitu ya ujanja.
Order, order.
Hizi ni ujanja mingi.
Ah, wewe nani? Oh, order. Wewe tulia, tulia, tulia.
Member on the floor. I apologize.
Member, tulia. Tulia. Mjukuu, malizia.
Mheshimiwa Spika, nikimalizia. Tukiwa hapa, tukiwa ndani Mheshimiwa Spika na wabunge.
Ala kasirika.
Tusikue watu ambao tunaegemea kwa sababu political goodwill ya kwamba tumehama, sisi ni kama nyani, tumetoka baadaye ya msitu tunaingia Ngong msitu.
Order, order, order.
Sasa tukikuwa kwa Ngong, Ngong ni sawa. Tukua kwa baadaye ilikuwa moto kwetu. Tuache mimi kama hiyo. Nataka waniconfirmie capitation ilianza mwaka ngapi na iliongezwa na serikali gani tukiendelea. Tuache kuruka tu kama mtu ambaye anarukia ng'ombe ambaye anarukia ndama. Uhuru Kenyatta pesa ilikuwa inakuja, ndio maana nimekuambia ndugu yangu mdogo ako university. Na alikuwa analipia na nani? Sio Uhuru Kenyatta. Hii 22,000 ambayo unazungumzia.
University.
Sasa amejoin university. Ndugu yangu, tuache kukua tunadanganywa. Mheshimiwa Spika, William Ruto is a lie. Na hana haja na nini. Kampuni ya miwa ameangusha kwetu. Sasa hii amepea Wahindi ndiye anatawala sasa hii. Hatutakubali my friend. Ambia Ruto kwa sababu ni mtu wa serikali. We want our money. Hiyo pesa tutaki.